Tena wa channel pendwa ya Good Morning Africa, karibuni tena. Leo tujifunze mambo mbalimbali ya teknolojia. Lakini pia kabla ya kujifunza niwakumbushe tu kwamba tukumbuke kusubscribe kwa ajili ya vipindi mbalimbali. Channel hii tunajifunza mambo mbalimbali ya Smart TV, teknolojia, simu, laptop. Kuna vitu vingine ni vya kuseti tu kwenye simu, uhitaji kwenda kwa fundi kuingia gharama. Sasa kaa hapa, subscribe hapa, pitia video za channel hii ujifunze bure. Lakini pia huko mwisho naweka namba ya simu. Kama Smart TV imekusumbua, sijui kuconnect na simu, sijui kufanya nini, just call me, nitakusaidia free. Lakini nitakusaidia free kama umesubscribe. Kama hujasubscribe sina msaada wowote. Nitakusaidia free kama umesubscribe. Kumbuka unaponipigia kuwa na screenshot ya subscription yako, basi ni very easy sana. Leo nataka tujifunze design ya kupata barua ya utambulisho kwa njia ya Napa. Yaani ni wewe mwenyewe tu una download barua yako bila kuanza kusumbuka. Naona sasa hizi waliomaliza form 6 wengi wanasumbuka kwa ajili kupata hizi barua. Unapoenda halmashauri au sehemu kama hizo ambazo zimedesigniwa kwa ajili ya kupata barua hizo, kunakuwa kuna mlolongo mrefu sana. Sasa kaa na mimi hapa nikufundishe kwenye simu yako tu, unafanya kila kitu, unamaliza, mambo yanaenda shwa. Sasa utaingia Play Store, utadownload application moja inaitwa Napa. Play Store. Utaingia Play Store, utadownload application inaitwa Napa. Sawa eh? Tuwe makini, inaandikwa hivi. Aha. Napa. Baada ya mimi nimesha download hii hapa Napa. Kwa hiyo baada ya kuidownload application hii utafungua sehemu, utaifungua. Ukishaifungua kwa mara ya kwanza itakuletea setting mbalimbali ambazo inabidi uziallow kwenye simu yako kama vile location na vitu vingine. Ziallow zote mpaka ufikie sehemu kama hii ambayo mimi nimefika. Baada ya hapo utabonyeza kitufe cha jihudumie. Baada ya hapo utakuja barua ya utambulisho kama hapo walivyoandika. Sawa eh? Baada ya hapa utakuja sasa. Hapa kuna vitu viwili. Kuna wale ambao wameshasajiliwa, alafu kuna wale ambao hawajasajiliwa. Nielewe vizuri. Kuna kipindi ambacho walikuwa wanasajili anwani za makazi zile za postcode, kipindi kile wanaandika na namba za nyumba. Kama ulisajiliwa inakuwa ni rahisi zaidi. Utakachofanya unaenda hapa sehemu ya omba barua ya utambulisho, itakwambia hivi haya maneno, utaendelea. Baada ya hapo utaweka namba yako ya NIDA hapa. Ukishaiweka hii namba ya NIDA utabonyeza hapa tafuta. Ikishatafuta utakuja itakuletea OTP kwenye namba yako ya simu ambayo ulisajilia NIDA. Kwa hiyo ile namba ile OTP utakuja kuibonyeza, utakuja kuijaza kwenye sehemu hii. Baada ya kuijaza itakuletea maneno kwamba barua yako ya udhibitisho imetumwa kwa mtendaji wako wa mtaa, na bahati nzuri na inaleta hadi jina la mtendaji na kata ambayo uliopo. Ngoja tufanye kirahisi. Haya, baada ya kujaza hapo sasa itakuletea namba, itakupatia namba fulani kwa ajili ya kufuatia hiyo anwani. Mtendaji wako akisha verify kule kwake, utakuja kuzijaza zile namba hapa. Na ngoja, utakuja hapa kwenye neno imeandikwa fuatilia barua ya maombi, utakuja kuzijaza zile namba hapa, utabonyeza hapa, ikifunguka utazijaza zile namba. Ukishazijaza ile namba itakuletea barua yako kamili. Lakini sasa kuna wenzetu ambao unakuta kipindi anasajili NIDA ile namba ilipotea, na yenyewe sio shida sana. Unachotakiwa kufanya utaenda kwenye ofisi za halmashauri ambazo ziko karibu na wewe, utaulizia ofisi ya ardhi, alafu utafika pale utawaambia kwamba una issue ya Napa. Nadhani most huwa wana direct kwenda kwa IT. Wakifika pale watabadilisha namba ya simu ambayo ulisajilia kipindi kile, watakuwekea namba ambayo inapatikana kwa sasa kwa ajili ya kupata OTP. Baada ya hapo ni rahisi, unakuwa umeshapata barua yako na download, unaendelea na mambo yako mengine ya kuomba mkopo na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia tukumbuke kama unatafuta kwa ajili ya ombi ya mkopo, kuna sehemu ya kujaza, andika kabisa kwamba ni kwa ajili ya nini, kwa ajili ya mkopo. Usisahau jamani. Tusisahau kusubscribe kwa ambao hamjaelewa, subscribe, nitaandaa video nyingine nzuri kabisa kwa ajili yenu hapo mbele. Karibuni sana.